So yes, ladies and gentlemen, welcome back to KG Chipande News. As we tuliona habari juzi ya kwamba kuna kijana fulani hivi ambaye alikuwa anajiita Joseph Jowie Irungu. Joseph Jowie Irungu ni kijana ambaye alikuwa amekuwa treasoned, yani kwa ufupi alikuwa anafaa anyongwe, anastahili anyongwe ndani ya Kenya, that is gereza la Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba alikuwa amefungwa kinyongo ama amefungwa ili auliwe, yani amefungwa to death. Wazungu wenyewe walikuwa wanasema ya kwamba ni death sentence. Sasa tutaka kujiuliza huyu Joseph Jowie Irungu ni nani mwanzo? That's the first thing ambayo tutaka kujiuliza, kwa sababu lazima tujue ni nani, kwa sababu hili jina limeongelewa sana kutoka juzi. So let me try to explain who is Joseph Jowie Irungu. Joseph Jowie Irungu bana ni mtu fulani hivi, kijana fulani Mkenya ambaye alikuwa afanya kazi Iraq na Afghanistan before. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawajui sana, ambayo hata mimi leo nimejua after kufanya utafiti, ni kwamba alikuwa anafanya kazi Iraq na Afghanistan, ambao alikuwa anafanya na shirika fulani vile la ujasusi ama shirika fulani ambalo lina deal na security ambalo limekuwa fund na United States of America ambalo linaitwa KBR, ambao ilikuwa inakuwa Deconstruction and Private Security Firm, ambao ndio alikuwa akifanyia huyo, na shirika lingine ambalo ni a certain group ambayo inatoka Afghanistan ni Ogara ambayo ilikuwa inatoka Afghanistan. Ndio hiyo shirika ambayo alikuwa yafanya, ambayo ndio shirika ambayo lilimfanya akapata pesa ambayo ilikuwa inampa kiburi kulingana na wale wenyewe ambao wanamfahamu ama ambao wanamjua, kwa sababu walishika msichana ambaye alikataa kuonyesha sura yake pamoja kuonyesha jina lake ama kusema jina lake, na akawa yamuongelea jinsi gani huyu jamaa alikuwa akigeuza magari na manyumba na wanawake na wasichana kila wakati. Aha. So tujiulize kitu gani kilimfanyika mpaka tukamfahamu ama mpaka akagonga vichwa vya habari kwa sana. Huyu bana aliua huyu jamaa ambaye anaitwa Joseph Jowie Irungu, aliua msichana fulani ambaye anaitwa Monica Nyawira Kimani. Monica Nyawira Kimani aliuliwa na huyu jamaa, na jinsi gani alivyomuua huyu jamaa, aambiwa alimfunga ama alimziba mdomo kutumia tape. Alitumia ile tape ya kumziba mdomo ili asiweze kupaza sauti ili watu wasisikie nje, alafu akamfunga nyuma, yani mikono yake alifunga na nyuma, msichana alifungwa nyuma mikono yake na akafungwa miguu na huyu jamaa. So alipofungwa akawa hawezi kujitetea na shingo yake ikawa imeshikwa kiasi ya kwamba yatoa damu mpaka zina bleed ndani ya ile choo ya nyumba ya huyu jamaa mpaka yule msichana akafariki pale. So alipofariki alikuja akachukuliwa, ikafahamika ya kwamba aliyemuua ni Joseph Jowie Irungu, lakini sasa ilikuwa ni 2018 na kesi ikapigwa, kesi ikaendelea vile mpaka mwisho wa siku. Wanasema justice inaweza ikachelewa, lakini mwisho wa siku itapatikana. So tujue hii justice ama hii kitu ambacho kilifanyika na huyu alipokuwa kwenye koti, lazima tujue difference ya, kwa sababu before we go there, huyu jamaa alikuwa sentence na death, yani alikuwa ni death sentence, yani kile kifungo chake. Unajua kuna kifungo ambacho unaweza ukapewa kifungo cha miaka 2, kifungo cha miezi 3, kifungo cha miaka 10, kifungo cha muda fulani yani, ama uambiwe hii ni life sentence ama uambiwe hii ni death sentence. Sasa kifungo, nataka tueleze iye tofauti wa hivi vifungo. Ukipewa kama kifungo cha miaka 2 inamaanisha kwamba utaserve miaka 2 pale jela, baada ya miaka 2 utaruhusiwa kutoka jela. Ukipewa sentence ya miaka 10 inamaanisha kwamba utaserve jela kwa miaka 10, baada ya miaka 10 utatoka pale jela. Lakini sasa huyu jamaa ambaye ni Jowie Irungu alipewa sentence ya death, yani death sentence. Sasa tutaka kujiuliza what is this death sentence, kwa sababu kuna death sentence na kuna life sentence. Hizi ni gani? So let's get a difference between death sentence and life sentence. Wenyewe wanasema kwamba death sentence kulingana na wale ma lawyers ambao wameshughulika na hili swala ni kwamba death sentence mtu anafaa anyongwe, yani mtu anafaa awekwe pale mahali ambapo ataekelewa kama meza ama ataekewa kama stool ambayo asimame, ashikwe, afungwe shingo kwenye kamba, alafu ile stool itolewe ili aning'inie pale, na hiyo ndio iwe mwisho wa maisha yake, yani anyongwe akiwa jela na azikwe, kwa sababu hiyo ni death sentence, yani akufe, afariki. That is death sentence. Na life sentence nayo pia ni ile ya kwamba mtu atapelekwa jela akaserve maisha yake yote jela, yaani yeye maisha yake yote atakuwa pale jela, liwe liwalo, Mpaka afariki, awe mgonjwa atibiwe mpaka ile siku atazeeka afariki. Ataishi miaka 200, 300, lakini life yake yote, maisha yake yote yabidi afariki akiwa jela. Not unless, but the difference is death sentence huyu akishakufa ndo hivyo, lakini life sentence akishapelekwa jela kuna ule msamaha wa rais. Sometimes rais anaweza akatoa msamaha ili huyu jamaa atoke. So kuna kitu ambayo lazima tujifundishe kwenye death sentence pia hapa ambayo watu wengi sana najua hamjui, of which we need to teach ourselves ili tufunguane macho.
Me, I believe my son ni innocent na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua.
So kwenye death sentence kuna cases ambazo kila mtu anaweza akastahili death sentence ndani ya Kenya, lakini sahii pia hii death sentence ambayo iko Kenya walikuja wakaigeuza wanasheria ama wale watu ambao wanatunga sheria ambao ni ma MPs, member of parliament, walikuja wakaigeuza ndani ya Kenya wakasema ya kwamba death sentence Kenya haifai kuchukua ku take place, kwa sababu last death sentence ambayo ili happen Kenya ilikuwa wakati wa Moi, ndo ilikuwa kwa sababu death sentence mtu anauliwa ama anapewa hicho kifungo kama amejulikana kwamba yeye aliua ama alitekeleza ujambazi kutumia weapons ama alitaka kugeuza serikali, of which that is treason. So yeye mtu yote ambaye alitaka kugeuza serikali anastahili hichi kifungo, na mtu ambaye alitaka kugeuza serikali ambaye alikuwa ni mwanajeshi wakati wa Moi alipata hichi kifungo na akauliwa. Ndio hapo basi juzi, that is 2017, watu ama wale wa kugeuza sheria Kenya waligeuza hii sheria na akasema sahihi mtu ambaye atapewa death sentence ahukumiwe ndani ya jela mpaka afariki bila msamaha wa rais, lakini asinyongwe, afariki tu mwenyewe akiwa ndani ya jela. Sasa hapa tunajifunza kitu ambacho ukitaka kutoa hii death sentence pia, life sentence huwezi ukaitoa, but death sentence unaweza ukaitoa kupitia kumfata rais, kwa sababu rais mwenyewe lazima aweke saini ya kwamba wewe unastahili unyongwe. Sasa wale watu wake wakitaka kuappeal, instead waende kwenye court of appeal, wanaweza mpitia rais waka appeal kama wako na uwezo wa kumfikia, that is wamfikie na wa appeal hiyo kesi ili rais aweze kuwasikia, na rais akitoa tamko lake la kusema ya kwamba huyo jamaa hastahili death sentence, hiyo ndo kuisha, atakuwa hastahili death sentence. Na basi let me talk about hii sentence ambayo alipewa huyu jamaa. Let this sentence ama let hivi vitu ambavyo vinatokea, mtu akishauliwa ama mtu akishaua apewe sentence sawasawa kulingana na ile justice ambayo inafaa kuwa, sio kwamba mtu ambaye sio maarufu ndio mumpe hiyo sentence, lakini kama mtu ni maarufu ama ni kiongozi fulani yajulikana, mnaanza kusema kwamba tutasikiza kesi, tutasikiza kesi, tutasikiza kesi mpaka yule mtu ambaye alikuwa anahusika ama ile family wauliwe ili ile kesi isiendelee. Na hiyo ndio vitu ambavyo vinaendelea sana sasa hii. Utapata mtu ambaye ni kiongozi ama utapata mtu ambaye ni mashuhuri, mwenye pesa zake, mwanabiashara, kesi zake ambazo amefanya vibaya ama ameua, kesi zake haziendi mbali, na tutapata yeye anafanya biashara zake za kawaida, anasafiri nje ya nchi, anarudi, hakuna sentence yote, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mpaka mwisho wa siku unasikia yule ambaye ametaka kuuliwa ama ameuliwa, familia yake pia inaanza kumalizwa malizwa, wale watu wote ambao wanafuatilia ile kesi wanauliwa uliwa, mpaka mwisho wa siku ile kesi inakuwa withdrawn, kesi inaisha with nothing that ambayo ime take place. So unaona kama huyu jamaa watu wengi walikuwa hawamfahamu, wamemfahamu baada ya kwamba amepatikana na hii sentence. So nataka ama kile kitu ambacho labda ningetaka kuomba na wewe pia najua mtazamaji wataka uombe ni kwamba wale ambao wanatoa hizi sentence ambao ni majaji wakuwe fair kwa mkubwa, mdogo, mashuhuri, unknown and unknown, viongozi, ikuwe fair. Kama ni fair ni fair, it must be same. So this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share for everyday news.